Akasema pia, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Alituita kwa wito wa heshima kubwa, wito wa imani. Akasema tumche Allahu subhanahu wa ta'ala na tuwe pamoja na wanaosema ukweli. Tujitahidi sana kusema ukweli, na katika matendo yetu tutende matendo ya kweli. Na Imam Malik anaongea, walaula lisnadu laqala man qala fi dinillah, laiti isingelikuwa ni isnadi basi Uislamu ungeliharibika. Kila atakaye kuongeza katika dini angeliongeza na angelisema atakalo, lakini wallahi Allah kauhifadhi Uislamu. Uislamu huu unaenda na isnadi. Habari hii umeitoa kwa nani na kwa nani na kwa nani? Tunafuatilia huyu mtu ni mkweli, si mkweli, huyu mtu anayeongea aliyashuhudia, hakuyashuhudia. Tayib, katika habari nyingi katika hizi kisa ni za uongo. Isnad tunafuatilia, hadithi hii ni dhaifu, ni sahihi, wama ila dhalik. Na katika visa vivyo hivyo, maneno mengi utasikia kwa huyu kasema, huyu kasema, muulize ushahidi katoa wapi? Tukwambia kitabu fulani, fuatilia kitabu fulani, hakuna ushahidi wa hilo jambo. Yameandikwa katika kitabu sawa, lakini ukifuatilia nani kahadithia, habaan manthura, ni vumbi. Katika ile jambo la isnad, kuna mtu alisilimu na alikuwa ni kiongozi mkubwa wa Kikristo. Aliambiwa Biblia yenu yenyewe hata haijulikani nani kaiandika, na ni kweli, manake hamna uhakika na Biblia yenu. Akasema nyinyi mna uhakika na Qur'ani yenu, mna uhakika na hadithi zenu? Akaambiwa ndio. Akaambiwa kivipi? Akasema kwa isnad, tunafata silsila, nani kampokeza nani, kampokeza nani, kampokeza nani, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, akasema hii dini imehifadhiwa. Na hapa ndo tofauti kubwa baina ya Uislamu na dini nyinginezo. Nyingine ni maneno, leo itabadilishwa, kesho itaongezwa hii, lakini katika Uislamu haiwezekani. Ukiongea utakaloongea litawekwa katika mizani, ni la kweli si la kweli, litatupwa, japokuwa umelisema, lakini halina mashiko, litatupwa. Na ndio maana dini ya Allah biidhnillah itahifadhika ila qiyami saa.